Na familia moja eneo la Mororo katika kaunti ya Tana River inahangaika na kuomboleza mwanao mwenye umri wa miaka 11 aliyezama kwenye mto Tana kwa njia ya kutatanisha. Inadaiwa kuwa alikuwa na wenzake wakati alipoteleza na kutumbukia mtoni pasi na kuokolewa.
Kijana huyu Evans Mutemi anadaiwa kuwa alikuwa akicheza na wenzake kando ya mto Tana wakati ambapo wa tukio la mkasa huu. Maisha yake Mutemi yakikatika ghafla baada ya kuteleza na kuzama majini. Kulingana na Martin Mutua, kijana mwenye umri wa miaka 12 na ambaye alishuhudia rafiki yake akizama, anasema kuwa kijana huyo alikuwa kwenye harakati ya kuokota chupa ya plastiki iliyokuwa imeingia mtoni kabla ya kuzama.
Akasema aje, "Mimi siachi plastiki yangu, acha niende." Akaiende, akatoa viatu na akachukua miti. Akaanza kuivuta vuruta, inaenda nyuma na inarudi mbele. Akaanza kuivuta vuruta. Akatoa viatu zake akaweka kando. Ndo akakaribia maji, akainamia maji, kuinamia maji. Akachukua miti ingine, ile mali yenye ilikwanga amekanyaga ndo ikanini, ikaboromoka hapo, akaanguka ndani ya maji. Akaanza kutuita majina zetu.
Baada ya Mutemi kutumbukia mtoni, shughuli za kusaka usaidizi ziliambulia patupu na ghafla bin vu alikuwa tayari ameshazama. Wapiga mbizi ambao wameendeleza shughuli ya kuopoa kijana huyo aliyezama majini wameshikilia kuwa juhudi za kuopoa mwili wake Mutemi zimekumbwa na changamoto kufuatia uwepo wa mamba kwenye mto Tana.
Imekuwa changamoto sana, imekuwa changamoto kwa sababu watoto wanaingia ovyo ovyo na maji yanapoteza huyu mtoto, mtoto anaingia na anapotea kabisa. Jambo lingine tunataka serikali isaidie huu mto kwa sababu umekuwa ukipoteza watu. Tungeomba pande ile hii ya Mororo iko na watu, tungeomba kama inaweza kupatikana fence iwekwe, ni kama 500 meters kutoka mahali tunahitaji hiyo fence iwekewe.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo ni kuwa kisa hicho ni miongoni mwa visa vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea eneo hilo.
Kama inawezekana, serikali ilete motorbike iwe inakaa hapa kwa hii mto hapa Mororo Tana River, na pia waweke ma expert ambao pia watakuwa wanaweza saidia. Tumekuwa na wakati mgumu kutafuta pia divers ambao pia kuwapata haikuwa rahisi. So tunaomba serikali iweze kuangalia vile inaweza kuingilia iweze kusaidia watu hapa, kwa sababu kwa ukweli ni watu wengi sana, watu wazima na watoto wamekufa kwa hii mto. So tunauliza serikali ya Kenya inaweza kutusaidia namna gani?
Babake mzazi kijana huyo aliyezama amedinda kuzungumza kufuatia hofu ya mwanawe kuzama. Mwili wa kijana huyo mwenye umri wa miaka 11 ukisalia mtoni Tana.